Kwa wanawake wengi katika eneo la Garissa, kujifungua kwa salama kwa mara nyingi huwa ndoto, hasa kutokana na kazi za nyumbani wanazofanya kama vile kuteka maji kutoka kwenye visima vilivyo mbali na hata kutembea kwa kilomita nyingi ili kupata nafasi ya kwenda kliniki. Hii basi imekuwa sababu kuu ya mimba kuwatoka kina mama wengi wajawazito na kuifanya ndoto yao ya kuwa wazazi kusinyaa. Abdirahman mwenye miaka 33 na mkewe Saadia wa miaka 23 wana furaha kama familia yoyote ile iliyobarikiwa na mwana wa kwanza. Lakini furaha yao haina mithili, kwani Saadia ameharibikiwa na mimba mara tatu mfululizo.
She had the first pregnancy which she lost at a very early age of the pregnancy. The problem was that she had rhesus incompatibility, which is actually a case that needs to be managed in very close observation.
Baada ya kujaribu tena kwa mara ya nne, alinong'onezewa na wenzake kuhusu hospitali ya kina mama na kupata ushauri. Hospitali hii maalum katika eneo la Garissa iliyoanzishwa mwaka 2007 imejengwa hususan kwa akina mama wajawazito wanaotarajiwa kujisajili miezi 8 baada ya kupata mimba. Inaripotiwa kuwa eneo hili limerekodi idadi kubwa zaidi ya vifo vinavyotokana na uzalishaji kuliko eneo lolote lile.
Essence of having maternal shelter is not, it's not like a ward. It is just a waiting home for those mothers who cannot access the health facility easily when they want to deliver and as such.
Our region, Northeastern Province, the rate of maternal mortality is 1,000 to 1,200 per 100,000 women. And this is extremely high, which is unacceptable.
Sasa kina mama hawa wanapewa usaidizi wanaohitaji na vifaa vinavyostahili. Saida Swaleh, KTN Leo.